Yo yo, au sio bana? Visit Bongo babu. Unajua kuwa na furaha, au sio bana? Hata shida shida ndogo ndogo nasahau. Rayvanny kaanza kasapoti na kaiposti albamu. Na nimependa juu pale kaweka yeye nembo yake ya chui, chini kaweka tembo na albamu katikati. Safi kabisa. Hapo sasa ndo mtaongea sana waandishi. Unaona sasa? Tumwambia nini?
Yes, bwana, baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kuachia albamu yake ya Visit Bongo, tumeona mwanamuziki naye Rayvanny Vanny Boy Chui huyo ameamua kumsapoti Harmonize. Yani Chui ameposti albamu ya Harmonize kwenye Insta story. Sasa nikaona nimcheki hapa meneja Dingano mwenye dingano zake amejisikiaje, lakini pia ameonaje Rayvanny Vanny Boy kuposti kwenye Insta story albamu ya mwanamuziki Harmonize Visit Bongo. Call me Konde Boy number 1 amevimba kwenye Insta story ya Rayvanny. Bwana meneja Dingano ni aje?
Kama Visit Bongo tu.
Au sio? Visit Bongo.
Hiyo ndo habari ya mjini sasa hivi.
Sasa. Bwana Rayvanny ameposti bwana albamu ya Harmonize. Umeonaje mkuu?
Nani?
Rayvanny ameamua kushare kwenye Insta story, ameonyesha upendo, ameamua kumposti Harmonize. Yani ameposti albamu ya Harmonize kwenye Insta story yake ya Visit Bongo.
Nilitegemea hilo swala.
Ulitegemea?
Wale si washikaji. Washamaliza tofauti zao.
We.
Sasa hivi kikubwa ni kusapotiana.
Washamalizana kabisa.
Yeah, na nimependa Chui alivyoposti albamu, kutoa mdomo mdomo, kufunga mabakuli ya watu.
Oh.
Ameenda kuchukua tuzo hajamposti. Unajua zile? Kwa hiyo tulichokifanya sisi kwanza tumemchukulia tuzo kutoka Marekani, akaja nyumbani akachukua tuzo. Baada ya hapo mambo mengine yakaendelea.
Alikuja nyumbani kabisa.
Watu wakaanza wamuungana. No, kile sio kikundi tu cha watu fulani hivi cha michezo michezo cha nini, no. Wale ni wasanii.
Sio kikundi.
Kikundi kilikuwa kipindi kile kule. Lakini sasa hivi wale ni wasanii wakubwa duniani.
Kule ng'ambo.
Kama hivi Rayvanny anaenda kushindania Grammy, apate asipate, lakini uwepo tu kwenye kile kategori, big up.
Sio Gram, ni Grammy.
Ndio hiyo Grammy. Sawa bana, kuwepo tu ile sehemu ile pale ametoa kimasomaso. Harmonize ameenda kuchukua tuzo Ulaya, kapiga show kachukua tuzo, wametoa kimasomaso. Kwa hiyo nilitegemea Rayvanny lazima aposti albamu ya Harmonize. Na naamini hata yeye kuanzia leo hii kitachofanyika, Harmonize atashare na mwisho wa siku atamsupport vile vile. Kwa hiyo wale hawajaungana wanasapotiana kutokana na kazi zinazofanyika.
Sasa hivi Harmonize na Rayvanny wanasapotiana. Nadhani hata juzi kati Rayvanny aliposti, of course kuna posti moja hivi Harmonize akaenda ka comment pale akaweka emoji za fire pale.
Yeah, of course, kwa sababu nimeshakwambia ni washikaji na sasa hivi kila kitu kimeshamalizwa, tofauti zao zimeisha. Kwa hiyo kila mtu anapopiga kazi mwenzake anamsupport. Huyu anapiga kazi mwenzake anamsupport. Rayvanny kaanza kasapoti na kaiposti albamu. Na nimependa juu pale kaweka yeye nembo yake ya chui, chini kaweka tembo na albamu katikati. Safi kabisa. Hapo sasa ndo mtaongea sana waandishi. Unaona sasa? Tumwambia nini? Wanaungana kwa sababu juzi kati hapa nimemwangalia Bongo Nyoso, sawa? Bado anajaribu kutafuta kiki. Sawa? Yaani we mwandishi unaanzaje kukaa kwenye media unasema kuungana kwa Rayvanny na Harmonize ni mwisho wa muziki wao kufa? Hivi inakuja akilini? Hivi yule jamaa nyinyi mmempima akili yule? Eh? Nani amekuambia Rayvanny na Harmonize wameungana? Yeye anakaa kwenye kituo kikubwa kama kile pale, anatafuta content, anatafuta trend ili aonekane kabisa bosi wake kule uchafunya anafanya kazi vizuri, anaanza kusema Rayvanny na Harmonize kuungana ndo mwisho wa muziki wao. Sababu bana hawataweza kumshusha Diamond. Hapo Diamond kajaje? Ndio maana nimekuambia yule anatumika, sio mtu mzuri. Nitaongea na tajiri.
Yule mchambuzi
Nimemwona siku ile Konde Gang pale. Yule sio mtu mzuri yule.
alikuja pale
Alikuwepo. Sawa bana, nitamwambia bosi, huyu sio mtu mzuri. Sisi tunafuatilia mtandao, wewe uko busy na kupeleka muziki Ulaya. Sisi ndo tunafuatilia comment pamoja na kila kitu na like. Huyu bwana kwako sio mtu sahihi. Hawezi kukaa eti kusema eti Rayvanny pamoja na Harmonize wameungana mwisho wa muziki wao. Hawezi kumshusha Diamond. Kwani wale wameungana? Harmonize kamchukulia mzigo wake mchizi kutoka Ulaya. Mchizi kwa heshima yake kaja pale tena baada ya mishemishe zote kuisha. Ili mradi tu asijaze jamu. Kaja pale kachukua tuzo yake, wamepiga stori mbili tatu, wameondoka. Walikuwa sebuleni wale. Walikuwa sitting room wale. Wanapeana cheers kidogo.
kwenye sitting room.
Au wanakunywa soda.
Wanasema kwamba Rayvanny aligoma kuingia ndani kwa Harmonize.
Kwani Harmonize hana akili? Yaani kwanza mpaka Harmonize amkaribishe Rayvanny ndani kuna nini yani? Yaani kuna kitu gani Rayvanny kaja yani mpaka akaribishwe ndani? Rayvanny kafuata tuzo.
Tumeishia garden pale pale kwenye swim, biashara imeishia pale, kapepea. Aingie ndani haja kufanya nini?
Sio jambo jema mgeni kuishia nje.
Ah, no. Yule sio mgeni mwalikwa. Sawa? Na pale hakukuwa na mgeni mwalikwa. Sawa? Kama ingekuwa kuna mgeni mwalikwa, sawa. Kwamba bana hawa wageni maalum, hata ukiwa mgeni mwalikwa kwanza tunabaki nje kwenye garden. Wewe unaingia ndani unaenda kufanya nini? Wewe mwana familia mpaka uingie ndani? Eh? Ndani unaingia kwenye familia. Wewe mwana familia? Kitendo cha kukanyaga mlango wa Harmonize mpaka ukaingia ndani, ujue wewe ni janti, wewe ni binadamu ujue. Ambaye anakufahamu mnafahamiana, kwa sababu ndani ni kitu tofauti kabisa. Hata mimi mgeni ni mgeni, unaishia nje kwenye gate. Uingie ndani ufanye nini? Humo ndani anabaki Zuu na familia tu ya Konde Gang. Biashara imeishia hapo.
Wewe ulivyoingia ndani kwa Harmonize ulijisikiaje?
Nijisikia vipi mimi familia pale ndani?
Family.
Mimi ni family. Nafanya kila kitu ninachokitaka. Sasa mimi niishie kwenye garden, mimi nipige picha kwenye garden. Picha kwenye garden, ukipiga picha na kwenye garden na Harmonize, maana yake wewe ni shabiki. Ukiona umepiga picha na msanii mkubwa kama Harmonize kwake kwenye garden, wewe ni shabiki.
Ukipiga picha kwenye garden pale.
Wewe ni shabiki. Na sasa nimeona siku ile picha zimemwagwa mwagwa sana pale nje pale. Mimi nimeuchuna tu. Kwa sababu nimejua kabisa baadaye kuna familia itabaki hapa. Tunazungumza au sio bana? Tunatema madini tunapita hivi. Lakini ukiona umepiga picha kwenye garden au kwenye swim, maana yake wewe sio mgeni mwalikwa pale. Wewe umekuja kama shabiki, furaha yako imeisha, pita hivi nenda kalale. Sawa? Wenye familia wamebaki mpaka usiku. Tumekunywa, tumekula nyama, tumekula pombe, tumepita hivi. Sawa? Kwa hiyo sio shabiki tu. Na shabiki naye kupiga picha na msanii mkubwa vile vile, hiyo ni moja ndoto yake, sio mbaya.
Lakini unapiga kwenye garden tu.
Nje. Unapiga nje. Uingie ndani ukafanya nini babu Zuu kalala umsumbue mle ndani? Yo yo, au sio bana? Visit Bongo babu. Unajua kuwa na furaha, au sio bana? Hata shida shida ndogo ndogo nasahau. Hapo naweza natufurahisha sana.
Tumeona wanamuziki ama wasanii wengine hawasapotiani. Hii unaizungumziaje?
Roho kubwa.
Oh. Yaani wale ambao hawapongezani, mwenzako anaachia kitu kizuri wewe humpongezi.
Na ndio maana wasogei wako pale pale, roho kubwa kama korosho. Sisi tunatoka tuna roho kubwa kama korosho zetu. Basi roho zetu mzuri. Tumembebea mwanetu tuzo, tumemletea na tuzo kafuata. Kuna tatizo hapo? Na mwanetu kaposti. Manake kakubali mziki wa Visit Bongo.
We.
Kaheshimu, ka respect. Oh babu, yale madini yote mle ndani lazima respect.
Kuna watu ambao wameumia Harmonize kuachia albamu hii.
Kuna watusti, wenginesti, hawatakagist, kuelewasti kwamba Harmonize ndiyo msanisti mzuristi Tanzaniasti. Lazima wakubali Harmonize ndio msanii bora kwa sasa. Harmonize ndio ambaye anatoa maalbamu makali ya Kinyamwezi ya Asia na dunia. Akitaka Bongo Flava ametuletea. Tena hii unaona hii? Hii album Bongo Flava hii. Visit Bongo. Au sio bana? Alafu na album ya dunia. Ndio hiyo.
Sawa. Tutegemee kuona collab ya Harmonize na Rayvanny soon.
Hiyo ipo. Sinakwambia.
Ipo jikoni.
Kabla mwaka hujaisha. Ndio itakuwa nyimbo bora ya mwaka hiyo. Baada ya Singwa Ganji itakuja hiyo.
Sawa. Labda ikitokea collab ya Harmonize na Rayvanny, ni nani ambaye anaweza kumfunika mwenzake kwamba da mwamba nimemfunika huyo, aibu kwake?
Upepo ule kuwepo sasa hivi Rayvanny atafunikwa tu.
Eh?
Kwa sababu mwenye upepo wake sana anajulikana, mwenye muziki wake sana anajulikana. Atafunikwa tu mwenye mwezi wangu.
Okay.
Lazima yeye lazima nyamwika, lazima mnyamwikike yule.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.